Kubali hadithi hiyo. Miongoni mwayo akiwa rais katika wale muhadithuna wa kisalafi Al-Albani ameisahihisha katika vitabu vyake saba, ikiwepo Sahihu Jamii yake, At-Tirmidhi, Ibn Majah, lakini pia na vitabu vyake vingine. Lakini pia Shuaib Arnaut alipoifanyia takhriji Musnad ya Imam Ahmad, na pia akaipitisha kwamba ni hadithi sahihi. Hadithi yasimuliwa na Abdullah bin Umar na babie Umar bin al-Khattab. Abdullah bin Umar ni nani? Ni sahaba wa Mtume sallama, lakini pia ni mtoto wa sahaba na ni mtoto nani? Wa khalifa. Kwa hiyo wale maswahaba peke yake walioisimulia hii hadithi ni wazito, mahufadhu walioikubali hadithi hiyo ni wazito, wale muhadithuna wa kisalafi walioikubali hadithi hiyo nao pia ni wazito vile vile. Sidhani kama kuna muhadith wa kisalafi ambaye anayekubalika leo nirejea kwa salafi kama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Huyu ni mwamba. Mimi sio mashrabu yake, yani kwamba si mfuasi wake, lakini kiilmu namkubali mno. Mwenyezi Mungu amrahamu, kafanya kazi kubwa mno shekhe huyu. Hadithi amekubali, na hadithi akikubali yeye shekhe, alhamdulillah, sahihi hiyo. Masahaba hawa wawili wasema kuwa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qal, mtume amesema. Kasemaje mtume? Man dakhala suqa, mwenye kuingia sokoni, mwenye kuingia supermarket, mwenye kuingia dukani, yani sehemu yoyote ya manunuzi mtu anayoingia, akiingia dukani akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya peke yake tena mara moja. Ayo yote anaingia sokoni akiyanena maneno haya, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kataballahu lahu alfa alfa hasanatin, anaandikiwa mema elfu mia, elfu mara elfu, kwa maana mema 1,000,000. Kwa lugha ya leo anaandikiwa thawabu 1,000,000. Lakini wamah anhu alfa alfi sayya, na anafutiwa madhambi 1,000,000. Isitoshe Mtume asema warafaa lahu alfa alfa darajatin, na ananyanyuliwa daraja 1,000,000. Hii ndogo, kubwa ni ifuatayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amaliza asema wabana lahu baitan fil janna. Subhanallah, anajengewa nyumba peponi. Masheikh, hadithi hii nzito. Yani uingie sokoni tu useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ila akhir. Maneno haya ukiyasema wafutiwa madhambi 1,000,000, wapewa thawabu 1,000,000, daraja Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua mara ngapi? Mara 1,000,000. Kwa maana uchamungu wako unapewa grade mara 1,000,000. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anakuingiza peponi. Mashekhe, hizi ni habari nzito sana. Labda lijiswali, ni kwa nini mtu aingie sokoni tu apewe thawabu zote hizi? Kuna nini kwani sokoni? Mashekhe, sokoni kila mmoja akili yake yote iko wapi? Ipo kwenye pesa, kwenye mali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa bonus, anatoa zawadi kuu kwa yule ambaye atakaye msabihi, atakaye mdhukuru yeye sehemu ile. Tumeelewana hivyo? Atakaye mdhukuru yeye sehemu gani? Sehemu hiyo. Kama ilivyokuwa dhikri hii, kwa maana uradi huu, kuna sehemu kusoma nao pia wapata thawabu nyingi zaidi. Ukiusoma uradi baada ya swala ya subhi na nini na magharibi, kama al-Imam alivyotusomea hapa, baada ya salamu tu, assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu, ukaanza la ilaha illa ila akhiri mara kumi, mara kumi tu, wapewa thawabu kwa kila moja, kwa kila moja wapewa thawabu za kuacha huru watumwa 10 moja. Kwa hiyo 10 mara 10 ngapi? 100. Wapewa thawabu za kuacha huru watumwa 100. Hadithi sahihi imethibiti, anayemuacha huru mtumwa mmoja tu kwa ajili ya nini? Ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, afanywaje? Na yeye anaachwa huru na moto. Haya, wewe shekhe umeacha huru watumwa 100, shehe kwa Allah ukoje wewe? Ni zaidi. Lakini pia ashurahu wasema kufutiwa kila moja madhambi makubwa 10, madhambi makubwa 10. Twafahamu shia al-kabairi? Kabairi ni kuzini, al-kabairi sawa. Al-kabairi nini? Kuua, sio al-kabairi. Kwa mujibu ashurahu, kwa maana wanaosherehesha nini hadithi za Mtume sallama, wamesema mtu pia anafanyaje? Anafutiwa madhambi 10 makubwa kwa kila moja. Kwa hiyo madhambi mangapi? Madhambi 100. Lakini imeenda hiyo fadhila nyingi, akaambiwa mtu huyu siku hiyo anakingwa na shetani. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo kwa nini iwe hivyo? Ule wakati tunaambiwa nini? Sharfu zaman, sharafu az-zaman, ule wakati una fadhila baada ya swala ya magharibi kama sahihi, huu ni wakati mashekhe una fadhila kubwa sana, na baada ya swala ya subhi ni nyakati ambazo zina fadhila kubwa mno. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa nini? Bonus hiyo. Sasa kule Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua watu sokoni wengi wanahangaika na maisha, ndiyo akawapa zawadi hiyo mashekhe. Swala hili ukiliangalia bado liko zito, lakini hebu twendeni kwa hizi hadithi za Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe amani na rehema, tuone kwamba je, inawezekana mtu kupata malipo zaidi ya haya kwa ibada nyingine ambayo ni nyepesi kuliko hii? Hadithi ambayo ameandika al-Imam Abu Daud fi Sunani, lakini pia al-Imam Tirmidhi na wengineo, imesahihishwa na al-Hufadh wengi tu. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, imamu anaposema sami Allahu liman hamida, maamuma akasema hivi Allahumma rabbana walakal hamd, maneno hayo tu. Au imamu akisema waladhdallin, maamuma akasema amin, bas amin ya yule maamuma na amin ya malaika zikiwafikiana, zikiwa sahihi sambamba, au ile Allahumma rabbana walakal hamdu ya malaika na nani na yule maamuma zikiwa sawa sawa, Mtume asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa mtu madhambi yake yote yaliyotangulia, yakiwa ni madogo, yakiwa ni makubwa. Sisi huku hatuingii, ingawa ashurahu wasema ni madhambi nini madogo madogo yanafutwa yote yaliyotangulia. Au mtu akesha kula chakula akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha ta'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa wala hawla wala quwwata illa billah. Maneno haya akiyasema mtu baada ya chakula, pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aeleza kwamba anafutiwa huyo mtu madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu huyu anayekula anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume asema katika hadithi sahihi, asema at-ta'imun shakirun bimanzilati saimi sabiri. At-ta'imun, yani mtu aliyekula akamshukuru nani? Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anapewa malipo sawa na mtu aliyefunga na nini, na mtu aliyesubiri. Allah asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Anawapa walaosubiri, as-sabiruna, amesema Qurtubi, as-saimun, wanapewa malipo haya pasi na hisabu. Hii yote yatupelekea kuonyesha kwamba kitendo cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kina fadhila kubwa mno. Hivyo basi tupate faida leo hii tunapoingia katika masupermarket, katika mamall, katika mashops, tuelewe kwamba tukiingia ndani mule au masokoni mule tusome dua hii, tunapata fadhila hizo na usahihi wake hauna shaka mbele ya al-huffadh na muhaddithun na al-aimma kwamba mtu kweli anafutiwa dhambi hizo milioni 1 na mtu kweli anapewa thawabu milioni 1 na daraja yake Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua mara milioni 1. Hii ni faida ya leo ambayo ni bora nimeona tupeane ili tuweze kupata faida zaidi katika yale ambayo tumeazimia kuyatoa leo. Naam. Tukiingia katika kitabu chetu cha Al-Fawaidu Dhahabia bil Adillati Sahiha cha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, tulizungumzia fadhila za kufunga mwezi wa Rajab na tukathibitisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifunga mwezi huu. Abdullah bin Abbas yasema hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum, na tukasema ni hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmad fi musnadihi, lakini pia Abu Daudi fi sunani, lakini pia Imamu Muslim katika nini? Katika sahihi yake, wasahahahu, na imesahihishwa na jamaa ya mahufadh kwamba ni hadithi ambayo haina shaka Mtume sallallahu alayhi wasallama alifunga mwezi huu wa Rajab, mpaka maswahaba akasema, jamani, mbona Mtume hali tena hivyo, anafunga tu. Alafu Mtume akafungua mpaka akasema, jamani, mbona Mtume anakula sana hivi, hafungi tena huyu? Kwa hiyo ni sunna kufunga huu mwezi masiku yake. Lakini pia tukatoa dalili kupitia nini? Alfuqahau wa al-aimma wa kimadhhabu yote haya, jumhuri alfuqahai, ambao wamepitisha kwamba kufungwa miezi mitukufu nini? Ni sunna, wakaegemea hadithi ya nani tuliyomtoa na tukamwelezea. Kwa hiyo ni sunna kufungwa masiku ya mwezi huu. Mwezi huu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu minne, na twaelezwa mbora wao ni upi? Ni Muharram, alafu ndio Rajab, alafu ndio miili iliyo bakia Dhulqaada na nani na Dhulhijja. Mwezi huu una matukio makubwa mengi sana, lakini miongoni mwayo ndiyo mwezi ambao lilithibiti tukio la kubadilishwa kibla. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoka Madina kule anakwenda kumtembelea Ummu Salama. Alipofika pale kuna msikiti wa Bani Salama, hapo Mtume akaswali adhuhuri kama alivyoandika Ibn Sadi fi Tabaqati al-Kubra bi isnadi sahih. Alipofika hapo akaswali adhuhuri, raka ya pili tu imemalizika, Jibril akateremka na aya ya nini? Aya ya kubadilisha nini? Kibla. Pale pale Mtume akageuza kutoka Masjid al-Aqsa au Masjid Baitul Maqdis ila Baitul Haram. Tumeelewana eh? Pale pale Mtume akabadilika, kwa maana akabadilisha mwelekeo wa kuelekea kule Masjid al-Aqsa. Ni wapi? Palestina. Akaacha kuelekea kule, akaelekea wapi? Akaelekea pale Maka ambako yeye mwenyewe Nabii Muhammad alikuwa akikupenda mno kuelekea kule. Tumeelewana eh? Huu msikiti wa Bani Salama ukabadilishwa jina ukaitwaje? Masjidu Qiblataini. Sawa? Masjidi wa nini? Vibula viwili au vibla viwili. Kwa maana msikiti huo Mtume aliswali akielekea wapi? Masjid al-Aqsa, alafu ikawaje?
Baitul Haram. Kwa hiyo tukio hili limetokea katika huu mwezi, ilifahamika hilo. Lakini pia kuna ile hijra Waislamu walioama pale Maka kwenda Madina, baadhi ya Waislamu, mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwepo, walikwenda Ethiopia hapa Habasha. Tukio lile watu wa tarehe watuambia lilikuwa ni mwezi wa Rajab. Tumeelewana eh? Lakini pia mwezi wa Rajabu huu ndio mwezi ambao aliofariki Imamu Abu Hanifa. Nadhani kafariki mwaka 150 eh? Ndio mwaka ambao al-Imamu Shafi'i kazaliwa. Tumeelewana? Lakini pia ndio mwaka, ndio mwezi huo huo aliofariki al-Imamu Shafi'i. Na maanisha hivi, haimaanishi kwamba mwezi huo mwaka mmoja, la, ni Rajabu hiyo hiyo katika miaka mbalimbali eh? Sije kasema da shehe kasema Abu Hanifa kama Rajabu. Yani mwezi wa Rajab ni mwezi ambao umetokea matukio makubwa sana. Mahufadhu wengi wamefariki katika nini? Katika mwezi huu. Lakini katika masuala ya kisheria twafahamu kwamba kuna nikahu tawkil, yani ndoa ya kumwakilisha mtu akakuolee. Sio inafahamika vyema eh? Ndoa ya kumwakilisha mtu aende akakuolelee mke. Yani mtu mfano yuko Arabuni, anampiga simu imamu wangu hapa, bwana niolee chuma huko. Imamu akaenda kuangalia angalia, akaona chuma, akamuolelea. Mtu shehe kwa Arabuni, akija Tanzania ye hana haja tena ya ndoa, anapiga vitu tu. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo hiyo ndoa imesuniwa katika mwezi wa Rajab. Tumeelewana? Katika ndoa hii nakumbuka siku moja miaka 10 iliyopita au 15, bado nasoma Mombasa kule, ilitokea tukio la ajabu sana. Ni kijana akiwa Dubai akamwakilisha babu yake amuolee mke Zanzibar. Babu akatafuta mke, akaoa mke Zanzibar, akamuolelea. Tumeelewana eh? Ila akimuolelea hamuingilie vijana. Ndio akasema mimi bwana kuolelee huku bwana. La, ukimuolelea mtu ni shahidi tu wakala. Yule mke hata mkono pia humpatii. Sawa? Mwenyewe aje ndio nini? Ampe mkono na amuingilie. Sawa? Sasa babu akamuolea nani? Mjukuu wake yuko Dubai huko. Yule binti aliolewa ni binti wa Tanga. Basi akaja Zanzibar kule akaolelewa, kwa maana akaolewa yule binti kwa niaba ya nani? Yule kijana kule, na mahari akatolewa. Akaambiwa nenda Tanga kajiandae, manake mwezi huu mumeo anarudi. Binti akaenda Tanga kwao huko kujiandaa, watu wa Tanga kufanya mambo yao yale. Basi binti sana rudi Zanzibar, mumewe nini? Anakuja kutoka Dubai. Yule kijana alitoka kule Dubai akaja Nairobi, akaja Mombasa. Mombasa akachukua basi. Huyo Tanga, Dar es Salaam, aende wapi? Aende Zanzibar. Alipofika Tanga, kiti ambacho amekaa kile kikawa kiko wazi, kuna mtu aliteremka pale. Alipoteremka mtu akaingia yule mkewe, lakini kawa hamjui. Nafahamika vyema? Akaingia mkewe lakini akawa hamjui. Wakakaa pamoja. Babu yake aliangalia mwanamke mzuri bwana, akamuolelea mwanamke mzuri bwana. Yule bwana alipomwona, chombo hichi, alifika shekhe, kwa maana alimkubali. Basi maongezi maongezi, lakini kila mmoja akaficha kama ameoa na kila mmoja akaficha kama nini ye ameolewa. Ikaenda hiyo bwana. Kipindi hicho njia ni ya Chalinze mpaka Chalinze pale, watu wakapeana maneno misamiati, watu wakaelewana. Wote wawili wakaazimia kwamba wakifika Dar wanalala Dar, wanafanya mambo yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaridhii. Hawa hawajuani, lakini nia yao nini? Nia yao ni kufanya zinaa. Wakaingia Dar es Salaam hapa, wakachukua hoteli, wakastarehe vizuri. Asubuhi watu wanapanda boti. Kipindi kile ilikuwa ni boti moja kubwa hivi, wanapanda lile. Kufika Zanzibar, kila mmoja enda kwake, watu watamaki wanaingia nyumba moja wote. Da, subhanallah. Vipi vipi vipi? Ah, jamani, nyinyi mnajuana? Ah, tujuani vipi kwani? Ah, huyu ndio mkeo.
Ah, ndo mke wangu huyu eh. Wewe ndo mumeo huyu. Allahu Akbar, ndo mume wangu huyu eh. Aliko hivyo sasa. Sasa yule shekhe, yule kijana yule anataka kujua kile kitendo kile kitendo kile ni zinaa au ni ibada? Sawa? Ni nini? Ni zinaa au nini? Au ni ibada? Tumeelewana hivyo? Katika maswali ambayo mtakao niuliza mtawajibu, ila hili nawauliza nyinyi, tukimtoa imamu wangu na shehe wangu kule, atakaye nijibu kuna shilingi 20,000 hapa nampatia. Ni zinaa ni nini? Ni ibada. Hii kwa wanafunzi eh? Imamu hayupo, najua imamu pesa hiyo anaweza akaichukua. Najua imamu pesa hiyo ataichukua. Atulabi wapo hapo. Na mtu akinambia kwamba hiyo ni ibada anipe dalili. Akinambia ni zinaa anipe nini? Anipe dalili. Ile shehe zinaa bwana. Ile shehe ni ile shehe zinaa. Hii hapa shilingi 20,000. Atulab 20,000 ipo hiyo, nipewe kwamba ni ibada au nini? Au ni zinaa. Kwa hiyo mwezi huu ndio mwezi ambao ulio nini? Uliosuniwa au sheria ilikuja kusimama kupata nini? Kupata kwamba kuna ndoa nini ya uwakala. Tumeelewana eh? Lakini leo pia imeenda mbali zaidi. Leo tunaambiwa sasa hivi kuna ndoa za atfi, za simu hizi, za video call. Unampiga mtu akiwa London huko, mwingine akiwa Johannesburg huko, mwingine akiwa Saudia. Shehe wangu yuko hapa, tumeka pamoja hapa, ndio anafungisha, inna alhamdulillah inna hamadu ila akhiri, ndio anapita, anasemekana mambo mazuri hayo mambo, lakini kuna mvutano kwamba anasema ni lazima iwe sehemu moja, yakuna fi makani wahidi. Lakini alhasil ni kwamba ni mambo ambayo Uislamu yahitajika wayaangalie vizuri ili kuyapeleka katika namna nzuri na Waislamu wapate nini, kupata faida zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo yametokea hayo. Lakini pia mwezi huu ndio aliyokufa huyu An-Najashi. Alikuwa ni mfalme wa Habasha, alikuwa anaabudu dini ya Isa bin Maryam, alikuwa mcha Mungu, na Mtume sallama alisema ni mtu ambaye hana dhulma. Yeye alifariki mwezi wa Rajab. Alipofariki mwezi wa Rajab, Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko Madina, anapelekewa habari na Jibril kwamba Najashi kafariki kule. Tumeelewana eh? Kipindi hicho kulikuwa hakuna simu eh? An-Najashi kanini? Kafariki, kafa kule. Kwa hiyo Mtume akawaamrisha watu waswali swalatul ghaib, swala ya mbali. Tumeelewana eh? Ifahamike pia swala hii imeanzishwa katika mwezi wa Rajab. Hapa kidogo nitie nanga. Swalatul ghaib ni swala ya kumswalia maiti aliyekuwa mbali. Mtu kafa Mwanza huko, sawa, au kafa Mkuranga huko, mkaamua kwamba kumswalia, mnamswalia wakati wote, na swala hii inaweza kuswaliwa hata mara 50, hata mara 100. Labda tujalie kwamba watu wa Dar es Salaam wamemswalia shekhe kafariki Saudia, watu wa Mwanza alikadhalika, hata watu mara 50 wanaweza kumswalia. Ninachosema kwamba nisimamie hapa, hii swala hii ya mayit, mtu anapoiswali tuambiwa kwamba wakitimia watu 40 ambao sio washirikina, au wakitimia watu 100 Waislamu, ni riwaya hizo, au zikitimia swafu tatu za waumini, kwa maana mistari mitatu, wakiswali hawa kwa ikhlasi kweli kweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala yule maiti kama kahukumiwa ni mtu wa motoni na si mshirikina, ataondolewa adhabu ya kuingia motoni, ataingia peponi. Si nafahamika vyema? Nafahamika vyema eh? Yaani Muislamu yoyote anayefariki alafu akiwa sio mshirikina, basi akiswaliwa swalatul mayit au janaiz, anafutiwa yale madhambi yake yote kwa ajili nini?
Kwa ajili ya ile swala na aenda peponi. Sio nafahamika vyema? Haya. Naam. Sasa katika hiyo swala hiyo kwa somwa nini na nini? Katika swala kwanza tunasoma nini? Alhamdu, sio? Ambayo ni Qur'ani, eh? Tumeelewana? Baada ya hapo tunafanyaje? Tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alafu baada ya hapo tunamwombea dua yule maiti. Baada ya hapo tunajiombea dua si yenyewe. Tumeelewana hivyo? Miongoni mwa vitu muhimili mkubwa wa swala ile ni kusoma Qur'ani. Hii ina maana kwamba ukisoma Qur'ani, ile Qur'ani maiti inamfikia. Anayekataa mwambie kwamba haya, mbona mtu maiti akifa asomewa nini? Alhamdu. Sawa? Lakini pia asaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mambo hayo ni marefu, tutachukua muda mrefu zaidi, lakini kimuktasari ni kwamba hayo kwa leo tuishie hapo. Naona muda umeshaenda. 5. Mashallah. Tumeelewana? Amenisaidia imamu wangu hapa. Naam. Dakika 5 kwetu tutasoma hadithi moja hii. Dakika 10. Haya, tusomeni leo hadithi moja katika kitabu chetu hichi ambacho kinachothibitisha kuwa ni sunna kufungwa mwezi wa Rajab. Ile ya mwanzo ilikuwa ni ya Muslim, ikadogo haina shaka, eh? Hii ya leo ni hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmadu fi musnadihi, lakini pia Abu Dauda wa Nasai fi sunanihima wa ghayruhum min al-a'imma wa sahahahu Ibn Khuzaimata. Ni hadithi ambayo Ibn Khuzaima kasahihisha, lakini pia na mahufadhi wengine. Hapa Abu Aisha ameandika hivyo tu, eh. Hadithi ya Usamata bin Zaid bin Haritha. Usama baba yake alikuwa ni mtumishi wa Mtume au mtoto wa Mtume, na huyu naye pia ni mtoto wa mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Osama alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa na miaka 20. Kashabaleghe tayari, eh? Ni sahaba mkamilifu, eh? Naam. Asema yeye, qultu, nilisema ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min sha'bana, sijakuonapo wewe ukifunga katika mwezi kama unavyofunga mwezi wa Shaabani. Sijakuona ukifunga katika miezi kama unavyofunga nini? Mwezi wa Shaabani. Mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliufunga akaukamilisha, na akaufunga ikabakia siku 3, na akafunga ikabakia siku 15. Zimethibiti hadithi zote hizo. Nadhani mbele huo mlango tutaupata na tutakuja kuuweka sawa zaidi. Kuna watu wasema mwezi wa Shaaban hauruhusiwi kufunga wote. Si kweli. Ni busara hizi hadithi waziangalie vizuri. Tumeelewana hivyo, eh? Kuna miezi ya Shaaban Mtume sallallahu alayhi wasallama aliufunga wote, imethibiti. Na kuna miezi mingine alifunga siku 27, 25, 26, zimebaki siku 2, 4, 5 hivi. Sawa? Na miezi mingine akafunga siku 15 tu. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo ilifahamike hivyo swala. Kwa hiyo huyu Usama amwambie, sijakuonapo wewe kufunga sana kama mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Usama, akamwambia dhalika shahrun yaghfuru an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan. Amwambia huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao kufunga, wameghafilika nao kuadhimisha kama wanavyoadhimisha Ramadhani, kama wanavyoifunga Ramadhani na nini na Rajab. Ila maneno haya si yangu mie, haya maneno Qadhi Shaukan Neno la kusema neno hili maana yake dhahiru kaulihi sallallahu alayhi wasallama inna sha'bana shahrun yaghfuru anhu an-nasu baina rajabi wa ramadhana, asema annahu yustahabu sawmi rajab lianna dhahira anna almurada annahum yaghfuluna an ta'dhimi sha'bana bisawmi kama yu'adhimuna ramadhana wa rajaba bihi. Sheikh huyu asema hivi, asema kwamba dhahiri ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallama inna sha'bana shahrun yaghfuru anhu an-nasu baina rajabin wa ramadhana annahu yustahabu sawmi rajab. Asema udhahiri wa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa Shaabani ni mwezi ambao watu wameghafilika nao baina ya Rajabu na nini na Shaabani, asema umependezeshwa watu wafunge nini huo mwezi. Asema lianna dhahira anna almurada annahu yaghfulu an ta'dhimi Sha'bana bisawmi kama yu'adhimuna Ramadhana wa Rajaban bihi. Asema muradi wake au makusudio yake ni wao walikuwa wakighafilika kuadhimisha mwezi wa Shaabani kwa kufunga kama wanavyoadhimisha mwezi wa Ramadhani kwa kufunga na Rajab. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hadithi hii pia imechukuliwa ni miongoni mwa hadithi ambazo Waislamu zinawataka wafunge mwezi wa Rajab, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama asema nyinyi mnafunga sana Rajabu, mnafunga sana Ramadhani, mbona Shaabani hamfungi? Nimeeleweka vyema eh? Hii ndio maana yake. Naam. Nadhani inshallah tuishilie hapa. Kama kuna swali liulizwe.